Sasa nataka nikupe fursa usikilize sehemu ya hotuba ya Abir Al-Sahlani. Huyu ni mbunge wa bunge la Ulaya kutoka Sweden ambaye alikuwa amefungua kuhusiana na hiki ambacho kilishuhudiwa Tanzania Oktoba 29. Sasa nataka nimnukuu kwenye hotuba yake, anasema kwamba kilichotokea Tanzania si changamoto za uchaguzi bali ni janga la kitaifa. Oktoba 29, Rais Samia alijivika mwenyewe taji la ushindi wa asilimia 97 ya kura baada ya kuwashughulikia wapinzani wake. Wananchi walipojitokeza kuandamana, hususan vijana, walikutana vipigo vya polisi, mabomu na risasi. Mamia waliuawa, mamia walijeruhiwa na mamia walikamatwa na kushtakiwa kwa uhaini. Nchi nzima imefunikwa na giza la hofu. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania yupo jela. Acha tutamke jina lake kwa ufasaha, Tundu Lissu. Ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu tu ya kutumia haki yake ya kidemokrasia kukosoa utawala uliopo madarakani na kutaka kugombea urais. Yaliyotokea Tanzania ni matusi makubwa kwa demokrasia na yameondoa matumaini ya wananchi kuhusu uhuru wao wa kuchagua kiongozi wanaomtaka. Hata hivyo, tunapenda kuambia wananchi wa Tanzania kwamba tumewasikia, tuko upande wenu na bunge la Ulaya limechagua kusimama na nyie. Yes. Ile hotuba bana ambayo ameitoa Abir Al-Sahlani, huyu ni miongoni mwa wabunge wa bunge la Ulaya kutoka kule Sweden. Sasa ameamua kufunguka ya moyoni na ile hotuba ambayo alikuwa ameisoma na kusema kwamba amedhibitisha kabisa kwamba Rais Samia alijipea ama alijipa ushindi wa asilimia 97, lakini pia ametaja swala la kusema kwamba alifanya hivyo baada ya kuweza kumzuilia mpinzani wake mkuu kwa kumweka jela na pia kudhulumu vijana ambao waliingia mtaani kwa ajili ya kuweza kuandamana kupinga uchaguzi huo. Amesema kwamba yalihusika sana mabomu ya machozi, yalihusika sana ama vilihusika vifo vya vijana wengi, kina mama, na akasema kwamba kwa upande wa bunge la Ulaya wao wamechagua kusimama na Tanzania, kusimama na vijana. Anasema kwamba wamesikia kilio chao na wapo upande wao, na kusema kwamba bunge la Ulaya limechagua kusimama na Watanzania. Isikilize hotuba yake.
Madam Al-Sahlani has the floor.
Tanzania is not aftermath after elections, but a national tragedy. On 29th of October, President Samia Suluhu Hassan crowned herself with a victory of 97% of the votes after silencing the very people who challenged her. And when citizens rose up, especially the young, they were met with bullets, brutality, and a blockade on truth. Hundreds killed, hundreds injured, hundreds arrested, entire country living in fear. Let us say his name clearly. Tundu Lissu, the opposition leader charged with treason, locked away simply because he exercised his democratic right to run for elections. And his imprisonment is a broader assault on democracy in Tanzania that is taking away all the promises to the Tanzanian people of their freedom. And to the Tanzanian people, we have heard you. We are on your side. This house has chosen to stand by you. Thank you.
A teraz poprosím.